Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyotaa ndani ya nyumba tena, sauti safi mitamboni ya The Chosen One King Levoko, ukiniita Falu DJ mambo endelea kwa kizazi zaidi. Sasa tunasonga mbele na sehemu ya pili ya chuma moja bomba sana ya The Kingdom. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, sasa tuko rasmi na sehemu ya pili. Hebu tuunge pale ambapo tuliishia. Ilikuwa ni kipindi ambapo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Li Chang akiwa na bodyguard wake, na safari yao ni kuhakikisha anamtafuta daktari ambaye inaonekana anajua ukweli wa kile ambacho kilitokea katika jumba la kifalme. Ilikuwa ni majira ya usiku sana, hivyo walikubaliana alfajiri moja wawahi na kuelekea katika misitu fulani, wakiamini ya kwamba huko ndiko anapatikana yule daktari, lakini wasijue tayari kuna kizaazaa kikubwa sana ambacho kimetokea upande wa pili alikofika mtaalamu wetu. Basi wakiwa na mbamba katika maeneo haya, bodyguard wake alifanikiwa kuona jengo moja la jumba ambalo limejificha ndani kabisa katikati ya misitu, hivyo walihitaji kwenda kuangalia ndani ya nyumba ile ni nini ambacho kinatokea. Lakini asubuhi ya leo inaonekana kuna bambuu, yani kuna mianzi mingi sana, na ili eneo ni kama limefungwa kwamba asije akaingia mtu yeyote, kwa sababu inaonekana humu ndani kuna kitu ambacho hakijakaa sawa zaidi. Lakini bodyguard wa mkali Li Chang alihitaji kwanza kufungua. Huyu bodyguard anafahamika kwa jina la Muyong. Mambo hayo. Lakini baadaye, baada ya kupiga sana, akaona ni ngumu kuingia, hivyo aliomba ruhusa kwa prince ambaye anamlinda aweze kuingia kwa njia za panya kwa juu zaidi, ili akatambue nani au nini ambacho kipo humo ndani. Basi Mwabatala bin Tibu baada ya kuingia akawa anachukua muda kwenye swala la wakati wa kurejea. Hii ikaanza kumpa mashaka makubwa sana prince, akiamini Muyong ni wapi ambako ameenda na kwa nini anashindwa kutoka. Alianza kuita pale Kinyaturu, Muyong Muyong, lakini kwa wakati huo hakuweza kusaidia kitu chochote. Aliingia na mashaka, lakini baadaye mtaalamu aliweza kumfungulia prince aweze kuingia. Hapa kuna kizaazaa ambacho kilitoka katika episode ya kwanza, nafikiri ulikiona. Hasa baada ya kuingia katika ile eneo, walikuwa wanahitaji kujua nini ambacho kinaweza kawa kilitokea katika ile eneo. Lakini Tala bin Tibu akaendelea kusogea kwa ndani zaidi kwa ajili ya kufanya utafiti zaidi. Ilikuwa ghafla tu Prince aliweza kuteleza katika ubao mmoja na kudondoka chini. Hiyo ilimfanya Prince apate maumivu kidogo, lakini chini ilikuwa inaonekana kuna miili ya watu. Hii iliweza kuwashtua sana wakali wawili hawa, yani Li Chang akiwa na Moyo. Hiyo ilikuwa ni miili ya watu ambao wameungana, yani wamekufa, lakini ni kama wana muunganiko zaidi. Baadaye watu hao waliweza kutolewa nje namna hiyo, na ilikuwa ni miili ya watu ambao ni kama wameunganishwa na smack. Kwa watu walichokifanya ni kuanza kuitenga ile mwili na kuikusanya mmoja baada ya mwingine, na wakiamini wanatakiwa wakafanyie check up ili kuweza kugundua ni nini ambacho kitakuwa kimewaangamiza watu wote hawa. Basi mkale ambaye anafahamika kwa jina Muyong aliweza kumpa maelekezo detective ambaye anatokea katika ile eneo nini ambacho anatakiwa kufanya, lakini mkali alimsisitiza sana mwamba ni lazima aendelee na safari yao. Sasa upande wa pili kulikuwa kuna burudani fulani zinatolewa, na huku ni katika kamji fulani ambako kanaitwa Anang. Hapa kuna watoto wengi sana wakishua wa viongozi wanaendelea kula maisha kucelebrate na kuwa na fani kubwa, ilihali hawa wengine wanaendelea kuangamia na kukosa chakula. Sasa wakati burudani zinaendelea na burudani zinazidi kusonga, kuna mwamba mmoja hivi hawa anaitwa Pikipiki Posta siku hizi. Aliweza kuleta taarifa ambayo iliwashtua sana ya kwamba inaonekana pembeni tu kidogo ya mji kuna mili ambayo imepatikana ikiwa imeishapoteza maisha, hivyo wanahitaji kujua nini ambacho kimesababisha maisha ndani ya hiyo mili. Lakini huyu bodyguard ambaye alipewa maelezo na mkali anasema kwa sasa hatujaweza kutambua nini ambacho kimefanya, lakini upande wa pili kuna jeshi moja kubwa sana. Ili jeshi linaongozwa na kapteni mmoja hivi, yani yule mtoto wa waziri kutoka katika jumba la kifalme. Hawa wanasema wana arrest warrant ya kumkamata prince na kumrejesha katika jumba la kifalme, na hapa waligawanyika katika makundi matatu ili kuhakikisha wanamaliza ile swala. Lakini upande wa pili katika jumba la kifalme kuna mwili ambao unaonekana unatolewa nje na walinzi takriban 6, na baada ya kutoa ule mwili wanaenda kutupa ndani ya maji. Hii inaonyesha ni kwamba mfalme usiku tayari alimbofya mnyaturu mwingine. Sasa ndani ya maji ambako anatupa milio inazidi kuongezeka, tujue ni nini ambacho kinaweza katokea kwa maisha baadaye. Ilihali mfalme tayari anaonekana kuna jambo halijakaa sawa kwa upande wake. Sasa ni safari ya Muyong na Lei Chang. Walifika mpaka katika kijiji fulani kidogo cha jirani, na hapa walikuwa wanahitaji kupata habari za daktari mmoja ambaye aliwahi kufanya kazi katika jumba la kifalme, lakini kwa wakati huu walikuwa hawajui ni wapi wataweza kumpatia. Kuna bwana mmoja hivi alishindwa kuwapa ushirikiano, lakini pindi tu alipotoa pesa alisema kuna bibi mmoja tu ndo anaweza akawapa majibu juu ya kile ambacho kinaendelea katika lile jambo ambao anatafuta, na aliwaambia bibie anapatikana katika milima ambayo inaitwa Ice Mountain, yani kama milima yenye barafu, unaweza kusema ni sehemu ambayo ilikuwa inaonekana ina baridi kwa kiasi kikubwa. Basi ambao waliweza kupanda juu kabisa vilele vya kilima wakilanda huku na kule kumtafuta bibie, kwa sababu waliamini yeye ndo ataweza kupatia majibu juu ya kile ambacho anakitafuta. Baada ya kufika katika eneo moja kulikuwa kuna utulivu, na hapa ndipo aliweza kushuhudia mwili wa binti mmoja ambaye alikuwa ni kama amegeuza amewapa mgongo hivyo. Binti huyo alikuwa anaonekana akichimba vitu fulani, na baada ya kufika tu watu hawa, huyu bibi alipata mshangao mmoja mkubwa sana. Alishangaa sana kuona watu wamefika katika ile eneo. Aliweza tu kuambia juu ya kile ambacho kimetokea, sidhani kama kuna wepesi wa kuweza kuambia, lakini ilikuwa ni hatari sana. Lakini mkali anazidi kusisitiza ya kwamba wao wanamhitaji tu daktari ambaye alikuwa anafanya kazi katika jumba la kifalme. Lakini mama anaambia ilikuwa ni usiku ambao ulijaa mauza mauza, yani ilikuwa ni usiku wenye kizaazaa zaidi. Na baadaye mama alipopatiwa taarifa ya kwamba katika lile eneo la kijiji ambalo hao ambao wamepita wameshatoa kila kitu, iliweza kumshtua sana, hatujui ni kwa nini. Lakini pia kwa mkali wetu mzee aliyechomoa bomu, yani mkali Peo Mpali, alifika na kukuta katika eneo lile tayari pamevunjwa na miili yote imetokea. Alileta kamzozo kidogo kwa sababu alikuwa anahitaji kuzuia juu ya kile ambacho kimetokea. Basi moja kwa moja aliweza kufuata eneo ambalo miili ile imefika, na baada ya kufika katika ile eneo tu aliwaambia kitu kimoja: hii ni zaidi ya hatari ambayo mnazidi kuitunza. Hii miili ilikuwa ina nafasi ya kuendelea kusurvive katika maisha, ingekuwa ni kitu bora zaidi kama tungeweza kuiangamiza, kwa sababu hatari ambayo itakuja kutokea baadaye hapa hakuna mtu ambaye atakuja kusalia. Sasa mshikaji ni kwamba anahitaji kuichoma hii miili ya watu ambao wanaonekana tayari wamepoteza maisha, lakini upinzani unakuwa ni mkali sana, na baadaye anakamatwa na kikosi maalum ya kwamba yeye hawezi akaangamiza ile miili. Lakini bibi alikuwa na haraka ya kuhitaji kufika katika ile eneo. Anasema kile ambacho mmefanya nyie ni zaidi ya hatari, wale watu tayari wameshapata ugonjwa ambao ni hatari zaidi. Sasa hapa nahitaji nitoe mwongozo kidogo ili uweze kuelewa ni nini ambacho kimekaa katika tamthilia bomba zaidi. Anasema bibi alikuwa anatoa maelezo ya kwamba kipindi fulani mfalme alipokuwa anahitaji kupata nafasi ya kuweza kupona, kuna watu walikuja walichukua mmea ambao unaitwa resurrection plant, yani ni mmea wa ufufuo ambao walienda kutumia kwa ajili ya kurejesha maisha ya ufalme, lakini baadaye ule mmea uliweza kuleta madhara makubwa sana. Na miongoni mwa madhara ambayo yalikuja kutokea katika jumba la kifalme ni baada ya mfalme kuhusika na ule mwili na ule mwili kuleta katika maeneo ya kijiji. Ina maana ule mmea ulikuja kugeuza madhara makubwa sana katika mwili wa mfalme. Sasa bwana mdogo baada ya kugundua ukweli wote, aliomba bibi na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Muyong waelekee katika ile eneo kwa ajili ya kwenda kuzuia kile ambacho kinafanyika, lakini yeye atahitaji kurejea kule kwa ajili ya kwenda kupata masalia ya ukweli, kwani inasemekana kuna kitabu ambacho kina ukweli juu ya vyote ambavyo vilikuwa vimefanyika. Mkali Li Chang ndakuja kukupa habari zake kwa mbele zaidi. Yeye alikuwa anahitaji kurejea kwenye lile eneo ambalo alikuwa amefika kwa mara ya kwanza ambako miili imetolewa, lakini bibia na mkali walikuwa wanatakiwa wawahi katika eneo la mji wa Anang kwa ajili ya kwenda kutoa msaada ile miili isije ikaachwa kipindi ambapo giza litazama, kutakuwa na kizaazaa zaidi ndani ya nyumba. Tunatamba na hii picha. Basi waambia mwamba baada ya kurejea katika lile eneo alikuwa anahitaji kitabu maalum, lakini alipoingia tu hapo alikutana na ule mtoto wa waziri, yani bodyguard mmoja ambaye anaheshimika sana katika jumba la kifalme. Anasema wewe kuna warrant ambayo inakufanya wewe ni lazima tukamate, unatuhumiwa kwa kuwa mhaini na mtu ambaye ulichochea machafuko kipindi fulani katika jumba la kifalme, hivyo hakuna nafasi ambayo itakufanya wewe uendelee kusalia kile ambacho unakifanya. Ina maana mwanaume Li Chang anatakiwa kamatwe na apelekwe katika jumba la kifalme kwa sababu inaonekana kuna kizaazaa sana ambacho kimejificha katika mchezo mmoja bomba sana malizawa wapaa. Kumbuka ni ndani ya kijiji cha Jiu ndo mambo ambako alikuwa ameanzia. Lakini mkali baadaye alimpa stori moja tu. Alisema pamoja na kwamba unahisi kuna ukweli umefahamu, kila kitu kilifanywa kwa sababu ya mapenzi ya kuhakikisha tunalinda status ya ufalme, na endapo utashindwa kukubaliana na kile ambacho nakwambia, hiyo itakuwa ni hatari. Basi hapo hapo kalianza kamzozo na alikuwa anapiga upanga wa maana, na baadaye bwana mdogo aliweza kumkata mshikaji katika eneo la shavu. Mshikaji akagundua, kumbe mtoto anautaka we, hebu tucheze sasa kimango to zaidi.
Mambo yalikuwa yanaendelea kutamba zaidi, lakini pale pembeni kulikuwa na sanduku ambalo lilikuwa linatoa mitikisiko ya ajabu zaidi, hivyo walihitaji kufungua waweze kujua ni nini ambacho kipo kule. Lakini upande wa pili kwa bibi na mkali Muyo wameweza kufika katika eneo la mji wa Anang kwa ajili ya kuzuia kile ambacho alikuwa anakisema bwana mdogo Bempal. Bibi naye pamoja na kwamba alifika, aliweza kusema yeye ndo alikuwa mtu ambaye anafanya matibabu katika lile eneo, ni lazima wakishe hii mili wanaidhibiti kabla giza lijaingia, kwa sababu endapo usiku utaingia hapa kutakuwa na kamzozo, yani kutakuwa na kizabizabina. Lakini wote walionekana ni waongo, hivyo walichukuliwa na kwenda kufungwa katika eneo la magereza. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anapiga show, ni kama kuna kitu alikuwa amehisi hivi. Basi moja kwa moja tunakuja katika jumba la ufalme. Hapa inaonekana mfalme anazidi kupatiwa matibabu na mtu mmoja ambaye anaonekana alikuwa ni physician mpya anayemtibu mfalme kwa wakati huu baada ya yule mzee kuweza kuondoka katika jumba la kifalme. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba malkia pamoja na babake wapo katika ile eneo. Ina maana juu ya huu mchezo ambao unaendelea katika jumba la kifalme, wawili hao wanaufahamu vizuri zaidi. Kumbuka hii lazima upite katika sehemu ya kwanza tu tuelewe kwa nini wanafanya yote. Kumbe mfalme tayari alishabadilika na kuwaga katika umbile la uzombi tangia muda mrefu sana. Nao mabwana huwa wanachofanya ni kumfunga na kumpatia tu mili ya watu iliendelee kuwa stable. Lakini upande wa pili sasa kwa mkali huko ambaye alikuwa ameona mauzauza, anasema jamani, nimeona miongoni mwa ile mili ambayo iko pale chini imeonyesha hali ya kutikisika. He, ile watu ndo kucheka kushoto na kulia kweli, wanaona kama kuna kamtikisiko kurutanta kurutentema. Walituma mlinzi mmoja aweze kukagua kama kile ambacho kinaongelewa kina ukweli. Basi mlinzi huyu Tala binti baada ya kufika katika ile eneo alihitaji kukagua, na baada ya kukagua tu mambo yalihitaji kuwa tofauti zaidi, kwani kiumbe ambacho kilikuwa kinasemekana kimekufa kiliweza kuinuka. Walete baba cheki muinuko mpya mwaka 2025. Sasa wazee waliutaka saizi kama ishakuwa ni kamzozo, hawana namna ya kufanya, wanatetemeka. Lakini huyu bwana alikuwa anamfuata yule mtu ambaye anaonekana amepata hatari, kwa sababu alikuwa ni mke wake, lakini aliweza kushambuliwa. Ina maana kizaazaa kinaibuka tena katika mchezo wa pabomba. Lakini upande wa pili kwa Mpali aligundua akicheza hapa ataweza kupoteza maisha, maana mziki anaujua vyema. Yeye alichofanya ni kuchoropoka tu katika lile eneo. Basi unaambia upande wa pili kamzozo kalizidi kusonga zaidi, na yule mtu ambaye alikuwa akimtafuta kwa muda mrefu mkali alikuta tayari amebadilika na kuwa zombi, na alianza kuleta kizaazaa. Basi pamoja na kwamba kizaazaa kilizidi kuendelea kadri muda unavyozidi kwenda, yule mjomba yule aliweza kumuuma yule kijana ambaye alikuwa ni mtoto wa waziri, na hii inaweza kutengeneza hatari sana, kwani pindi ambapo utakuwa umeumwa na watu ambao wanatokea katika jamii za kizombi, lazima nayo ubadilike kuwa zombi. Hiyo ilileta mauzauza sana kwa mkali Li Chang, asiwe na kitu cha kufanya, kwa sababu hata huyu mtoto ambaye alikuja kwa ajili ya kumdhibiti yeye na kumrejesha katika jumba la kifalme tayari ameishaumwa. Na mkali akaona njia pekee ambayo itaweza kumsaidia ni kuhakikisha anatafuta namna ya kutoka katika ile eneo, kwa sababu tofauti na hivyo naye ataweza kupoteza maisha. Lakini baadaye alifanikiwa kukata kichwa cha huyu mkali na kuweza kutoka katika ile eneo na kukimbia sasa, akiwa anahitaji kuwahi katika mji wa pili kwenda kujua hatima ya wale wengine ambao wapo katika upande ule wa pili. Bwana, ufikiri ni nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ya tatu ya chuma bomba sana hii hapa ya The Kingdom ya The Chosen One. Cha kufanya, endelea kuungana nasi ili uendelee kupata burudani bomba kabisa malizawa. Hii inapigwa live kutoka SDC Production. Tukutane katika sehemu ya tatu tu kujua hatima ya Li Chang na wale wawili Moyo pamoja na bibie walioko katika mji wa Anang. Je, itakuwaje sasa kwa upande wa pili kwa mfalme ambaye inaonekana ambadilika na kuwa zombi, na bwana mdogo isili ameshaweza kuitambua. Mimi sina mengi sana, tukutane katika sehemu ya tatu. Ila kisha unazidi kutia nguvu yako ya kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili mambo yaendelee kuwa sawa zaidi. Hii ni full recap katika episode ya pili. Sasa tukutane katika episode ya tatu. Let's say ciao.